Hujambo mtazamaji wa Promover TV, karibu tena kwenye Shuhuda, na leo ni neema nyingine pia tumeweza kukutana na mwanadada hapa. Atajitambulisha majina yake baadaye, lakini ana ushuhuda wake mkubwa kabisa. Tukasema Promover TV tuzungumze naye na ushuhuda wake ambapo leo hii anazungumza akiwa na amani zaidi ndani ya moyo wake. Kuna vile Mungu amemfanyia, amemtoa sehemu mbaya zaidi. Alikuwa ni mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, lakini pia alikuwa na uchungu mkubwa sana wa yeye na baba yake, japo baba yake leo tunavyozungumza hivi bado yupo gerezani. Ni mwanadada huyu kutoka nchini Kenya, Nairobi. Kwa hiyo ana ushuhuda wake, lakini Mungu mwaminifu ameokoka leo, amesimama leo na anamwimbia Mungu, ana ushuhuda. Wewe ambaye unatazama kokote kule uliko, karibu sana kutazama interview hii nzuri kabisa ambayo itakwenda kubadili maisha yako. Mimi naitwa Pasco Kadushi ama unaweza niita PK Shalom. Nyuma ya kamera kuna Eric pamoja na Jacktan Msafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Habari ya uzima?
Niko salama, labda wewe. Yes.
Sisi huku 255 Tanzania tunasalimiana salamu hizi za nje, mambo poa, nje ya salamu ya Bwana wetu asifiwe.
Ehe, ehe, ehe.
Kenya na nyinyi mnazitumia sana hizi mambo poa, au mna salamu zenu zile maarufu zaidi?
Eh, hiyo ndio salamu ya kawaida. Sasa yani kwa mtu yoyote yule.
Mambo poa. Oh.
So nimeona huku iko very different kwa sababu yani kila mtu anasalimiwa na heshima.
Mm.
Huko Kenya labda ukuwe pasta ama ukuwe shosho, yani mnamuita bibi huku.
Mm. Ah, okay.
Ndio utasalimiwa ile na heshima kabisa, lakini kikawaida tu, we ni aje, uko vipi, nini nini, ya, ndio hivyo sasa.
Mm. Shwari kwema.
Eh, yes.
Okay. Hongera sana mtazamaji wa Promover na kutazama sasa hivi, anaamini unalo jambo la kumshukuru Mungu, unao ushuhuda wa kusema.
Yeah.
Awali ya yote, majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yote ya serikali
Serikali ya Kenya.
serikali ya Kenya ni Damaris Muthoni Kimani.
Okay.
But huwa na prefer sana kuitwa Damaris Kimani because that's my stage name. Yes, yes, yes.
Okay, your stage name. Okay.
Yeah.
Damaris Kimani.
Kimani.
Okay.
Yes.
Safi sana.
Mm-hmm.
Nao unaimba, mwimbaji wa nyimbo za Injili mzuri kabisa.
Yes. Mm-hmm.
Leo unahudumia watu na kutoka kwenye safari ya wewe kuwa dada ambaye ulikuwa unatumia madawa ya kulevya, dada ambaye ulikuwa na uchungu, ulikuwa una misunderstanding na babako mzazi.
Mm-hmm. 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 Yeah. Yes.
Hapo kidogo umenielezea. Hebu tuanze na safari yako ya wewe kuanza kutumia madawa ya kulevya, alafu tutafika na kwingine huko.
Mm-hmm.
Ilikuwaje ukaamua kujiingiza kwenye madawa ya kulevya na ilikuwa mwaka gani hasa?
Well, ilikuwa nikiwa kidato cha saba.
Mm.
That was 2011 if I'm not wrong.
Mm.
And kitu ilifanya nikajihusisha na madawa ya kulevya, it's because of kitu nilikuwa napitia pale nyumbani.
Mm.
Anybody else anaweza niunga mkono kwa kusema ya kwamba that in life watu wengi sana wanapitia vitu vingi sana. Yani in our day to day lives kila mtu yani anapitia jambo fulani.
Yeah.
And the worst thing is that, ama the bad thing is that, kwa hili jambo unavyopitia we end up finding comfort kwa vitu mbaya.
Mm.
Na hapo ndio mihadarati inatokea, hapo ndio unapata suicide cases, mtu anafikiria kujiua, mtu anafikiria ni kufanya mambo mengi ile kwa sababu ya what they are going through.
Mm. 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 Mm.
But kitu watu hawajui, na hiyo ndio nilikuja kudiscover baadaye, is that in God you find peace and unapata furaha yenye hauwezi pata kwa mtu yoyote ama kwa kitu chochote kile.
Mm. Ndio.
But hiyo wakati sikuwa najua, and that's how nilianza kufanya.
Mm.
Nilianza kutumia mihadarati because of the situation I was going through at home, which it was ni uhusiano ya babangu na sasa mimi kama mtoto wake.
Mm.
Hapo ndio shida iliweza kutokea.
Ah, okay. Ah, okay.
Yes.
Na mpaka watoto mnapata hiyo changamoto, ni wazazi nadhani ndani ndo walianza kuleta msuguano.
Yes. Yeah, ni kweli. Yes.
Na nyumbani mko wangapi? Baba na mama angalau waliwaleteni wangapi duniani?
Tuko wanne, mimi ndio wa pili.
Mm. Wewe ndo wa pili.
Yes.
Okay.
Yes.
Kwa sasa kwenye hiyo situation ya misunderstanding ya baba na mama, Ikakupelekea mpaka ukaamua kujiingiza kwenye makundi hayo mabaya na ukaingia kwenye matumizi mabaya ya kutumia madawa ya kulevya.
Yeah.
Ulikuwa ni mwenyewe tu kwenye familia ama hata na wadogo zako na wale ambao wamekutangulia?
Mwenye alikuwa ashanitangulia ni mwenye sasa ni first born. Yeye alikuwa anaishi ushago mara mingi, eh.
Ushago. Mm.
So hakuwa na experience whatever mi nilikuwa na experience tukiwa na mama. And then wadogo wangu walikuwa ni wadogo.
Mm.
Kwa hivyo mara mingi hawakuwa wanaelewa kitu inafanyika, ila tu wakiwa watoto there is, yani hawawezi fanya much.
Mm. Yeah, okay.
Ile tu mnaficha tu, yani kuwaonesha kila kitu iko sawa ama kila kitu itakuwa sawa.
Mm.
But in real sense I think ni kitu maybe walikuja kujua sasa wakiendelea kuwa wakubwa. Because unajua watoto huwa hawasahau.
Okay. Yeah.
They don't forget.
Sasa Damalis, mpaka ugomvi wa ndani wa baba na mama unazuka na unaathiri watoto, unadhani ni kitu gani ambacho kilikuwepo ndani ya familia?
Yes.
Kitu gani ambacho kilitawala kati ya baba na mama? Ni usaliti uliibuka ndani ya familia ama kitu gani ambacho kiliibuka ndani ya familia mpaka baba ajenge chuki kwa watoto?
Well, number one naweza sema ni, wacha tuseme ni kama usaliti, kwa sababu babangu mzazi alikuja akaoa mke wa pili. Hapo ndio sasa ile kila kitu ilianzia, shida yote ilianzia.
Okay. Mm.
But before that, my dad alikuwa number one, alikuwa ni dereva wa magari.
Mm. Okay.
And kitu ilikuja kabisa ya kwanza ikaharibu everything, ikadestroy the relationship ya familia, ni alianza kuwa mlevi.
Mm.
Ndio watu hukunywa, lakini sasa kuna ile unakuwa mlevi kabisa mpaka unakuwa sasa kabisa ujielewi, unakuwa na issue na violence and all that.
Mm. Too much. Mm.
Hapo ndio kila kitu ilianzia kabla hajakuja kuoa mke wa pili.
Mm. Okay.
So hapo ndio shida yote kabisa ilikuja ikakuwa familia sasa si venye ilikuwa na upendo na ilikuwa na umoja.
Mm. Mm.
Unajua, kwa sababu of course inafika mahali mama hayuko comfortable with everything yenye dada anafanya, anafika pale anamapproach, na ile kumapproach kumuongelesha kuhusu issue yake ya ulevi inakuwa ni issue, inakuwa sasa ni vita inatokea pale.
Mm.
Sasa hivyo ndio mambo ilianza.
Okay. Wakati huo baba yeye alikuwa anajishughulisha na nini labda kwenye kujiingizia kipato cha familia?
Alikuwa dereva, alikuwa anafanya kazi ya udereva.
Dereva kama dereva. Okay.
So venye alikuwa anaendelea kukunywa na ikakuwa too much, akafika mahali akavutwa kazi.
Akafutwa kazi.
Yes, kwa sababu sasa mara mingi si unaelewa walevi, ukikunywa asubuhi tena unasahau ulikuwa uende kazi, uko na hangover nini, sasa ikakuwa hivyo.
Mm. Unasahau. Mm. Okay.
Yes.
Na wakati huo mama pia alikuwa anajishughulisha na nini mama?
Alikuwa anafanya kazi kwa kibanda, alikuwa anauza vitu kama sasa huko githeri sijui mnaitaje.
Nini?
Githeri, mchanganyiko wa mahindi na maharagwe.
Aha, hiyo inaitwa kande, makande. Eh,
So alikuwa anauza hiyo na vitu vingi tu vya soko. But baadaye baba yangu mzazi alikuja akaharibu hiyo kazi kabisa.
okay.
Na usiku mmoja tu akakuja akamwaga maharagwe yote, akamwaga hiyo mahindi yote, akabonda bonda zile nyungu, gunia mama alikuwa ananunua makaa ya gunia ya makaa, akawakisha moto, akaichoma yote kama kuni.
Mm. Mm.
Yani it was a very bad scenario.
Mm.
Na hivyo ndio kazi ya mama yangu mzazi iliisha. Kwa hiyo usiku moja tu yeye.
Iliishia hapo. Kwa baada ya hapo sasa kwa baada ya kuoa alienda kwenye familia nyingine, nyinyi mkatelekezwa sasa.
Yes. Yes.
Ndio wewe safari yako ya kuingia kwenye matumizi mabaya ya madawa ya kulevya.
Yes. Kwa sababu wakati alikuja akaoa mke wa pili, sikuwa napata ile attention nahitaji kwake kama mzazi wangu.
Mm.
Yaani ile kama sasa unataka viatu, unamwambia dad, nahitaji viatu, nahitaji kitu fulani. Sasa hiyo ilikuwa kabisa haipo kabisa kabisa kabisa. Na hivyo sasa ndio ilianza kuniaffect.
Mm.
Yes.
Okay. Kwa maana ulijiingiza kwenye makundi sasa ya vijana kwa ajili ya kutafuta fedha angalau kujikimu kwenye familia.
Yes. Yes, alafu ile tu yani kufanya akili itulie. Ndio sasa nikajaliwa kwa mihadarati.
Okay. That time ulikuwa na miaka mingapi?
Ni 13 ama kuanzia 13.
Ulikuwa miaka 13. Nilikuwa mwaka gani?
13, 12, kuanzia 2011. 2011 ndio nilianza.
2011.
Yes.
Okay. Okay. Safi sana. Sasa safari yako ilikuwaje ya wewe kuacha kutumia madawa ya kulevya?
So nilikuja kuokoka mwaka wa 2015, 25th December.
Okay. Mm.
That's when I gave my life to Christ officially.
Mm.
Na hivyo ndio sasa nikachukua another turn. Ilikuwa ni kama sasa page ingine, yani mpya, nimeanza upya.
Mm.
So haikuwa ni it was not an easy journey 'cause nili struggle sana Mtu akitumia hizo mihadarati, yani una struggle, unaongelelewa vibaya, unachukiwa na watu, watu wanakuona wewe si wa dhamana.
Mm.
Kwa hivyo they gave me even more reason ya kutumia hizo mihadarati na kuwa mimi ni mtu wa sherehe na kujiona kabisa mimi si wa dhamana.
Mm.
Kwa sababu kuna mahali ilifika nilikuwa nafaa kuingia kidato cha kwanza form 1, but school fees ikakuwa ni shida kabisa kabisa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Na si ati babangu hakuwa anapata pesa, ndio pesa alikuwa nazo, ingawa alikuwa jambazi, lakini sasa unapata yes.
Mm. Mm. Yaani alikuwa jambazi hau anaendesha gari the same time jambazi ama inakuwaje?
Yes. Ah, gari sasa alishafutwa kazi.
Ah, baada ya kufutwa kazi ndo akajiingiza kwenye ujambazi.
Alishafutwa ndio akakuja akajiingiza kwa ujambazi. So akaanza kujihusisha na hiyo kikundi, so walikuwa ni wezi wa bunduki, wanaibia watu vitu kama magari na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
So alikuwa ni mtu anapata pesa sana, but sasa ile pesa haikuwa inatusaidia.
Mm.
Sasa hiyo inahitajika kuingia kidato cha kwanza cause huko hivyo tunafanya na terms, kuna term 1, 2 na 3.
Mm.
Kwa hivyo term ikielekea kuisha when term ikienda kuisha ni kama sasa unaenda kidato ingine sasa cha nini.
Mm. Yeah.
But sasa mi sikuweza kupata hiyo opportunity. So nilitake a long time kukua nyumbani bila kuenda shule. So watu huko nje kwa kijiji walikuwa wanajua huyu ni shule alikataa kwa sababu ako too much anafanya mihadarati, that's why hakutaka kwenda shule, but hawakujua situation napitia pale nyumbani.
Mm. Okay. Mm.
Yes. So hivyo ndo nikajihusisha na hizo mihadarati, tukakuwa relationship yangu na my dad it's not okay hata kidogo. Na sasa hivyo ndio sasa ikawa ilifika mahali ndio tuweze kupata school fees ya mimi kwenda shule.
Mm. Kwenda shule ya.
Yes, tukajihusisha kwa kazi ya housemaid tukiwa na mom ndio tuweze kupata karo ya kwenda shule, and that was around that term, time yenye sasa ni muhula wa mwisho, watu sasa wanafanya exam waende the next class.
Mm. Mm. Mm.
So tukaenda pale tukajihusisha na kazi ya nyumba tukiwa na mom, of which it haikuwa ni jambo rahisi sana.
Mm. Mkawa si mnafanya kazi za ndani sasa, we na mama yako.
Yeah, yes, ndio niweze kupata pesa ya shule.
Ina maana mkawa mnaenda na kutoka ama mkawa mnakaa pale pale?
Yeah, lakini mi nilikuwa nalala huko. Mi nilikuwa nalala, mom ndo alikuwa anakuja, alafu anaenda.
Mm.
So tukiwa pale one Saturday, this woman anaamka tu na hasira zake, akakuja tu kama tunafagia tunaosha huko, akasema ameibiwa, yes, ameibiwa fedha so, 10,000 ya Kenya.
Mm. Fedha kama kiasi gani? Okay.
So aliposema hivyo mama yangu yani akashtuka sana, akajiuliza ni kwa sababu tunapitia shida, that's why anatubeba hivyo kama sisi ni wezi, juu kama tungekuwa wezi na tungeiba hiyo pesa tungeiba na tuende kabisa, hatungekuwa hata tuko hapa.
Mm. Yaani mwiba afu mbaki.
Eh, unaona? Lakini sasa ule mama hakutaka kusikia.
Na alikuwa anawalipa kwa siku ama kwa mwezi?
Sasa alikuwa analipa through shule, mimi hakuwa anatulipa pesa.
Ah, ah.
Yeye alisema tukienda kufanya kazi pale tunafanya in condition. Kwa hivyo condition yetu ni hata tulipa pesa, lakini atatulipa through mimi kuingia shule.
Ila okay, fees, analipia fees, school fees, right.
Yes, of which niliingia shule that term, nikapata watu wanafanya exam ya kwenda the next class.
Mm. Mm.
So ni kama tu niliingia tu kukaa, yani tu nisemekane niko shule kwa sababu sijui anything about form 1 and all that.
Yeah. Mm. Na hapo ndo ulikuwa ushatoka kule kwenye matumizi ya madawa ya kulevya ama ulikuwa bado hujaingia?
Ah, bado natumia, bado natumia.
Hukuenda shule.
Eh, bado natumia hata nikiwa
Darasani ilikuwaje? Ilikuwaje darasani, discipline ile ya kukaa na wanafunzi wenzio pamoja na walimu?
ilikuwa tu nazungua, yani unakaa hivi. Discipline pia ilikuwa discipline ilikuwa shida, maanake nilikuwa nachapwa kila wakati.
Mm.
Nilikuwa tu nakaa hivi nawaza nitamaliza class saa ngapi niende nikavute bangi.
Okay.
Yes. So haikuwa ati ilikuwa sasa imeacha sasa ati nimetulia nimeingia shule, hapana.
Mm.
Ilikuwa nasumbua sana.
Kwa ina maana kesi zilikuwa ziishi.
Kesi zilikuwa mingi mpaka ilikuwa inafika wakati ukiambiwa ukitumwa nyumbani uende mzazi, unaenda unamlipa mtu anakaa mzee huko.
Eh.
Unaambia nakuomba tu kwa sababu mimi mzazi nikimleta hapa ataniua.
Eh, tunzetu. Mm.
Akijua yani venye tume struggle na pesa ya school fees na nimekuja hapa kusumbua shule, nitanyoroshwa vita mbaya sana.
Mm. Noma sana.
Eh, eh.
Da, aisee. Nipitia kwenye situation ambayo. Kwa maana hiyo pia hata ulijiingiza kwenye mahusiano ama ulianza kwenye situation hii ambayo unaisimulia, ni rahisi sana kwanza kufanya ngono ukiwa na umri mdogo sana.
Okay, sijawahi shiriki ngono kwa hiyo wakati hata kidogo.
Au kuwahi. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kutumia tu basi.
Yes. Eh, mi nilikuwa tu nikishatumia niko sawa.
Kwenye hayo magenge marafiki wale masela labda hawakuwahi kuingizia hivyo vitu hata kubakwa na nini.
Ah, ah. Yani haikuwahi happen. Kwanza walikuwa very protective.
Okay.
Tungeenda sherehe mahali kwa club, walikuwa very protective.
Yeah. Wanakulinda rafiki yao.
Yes, walikuwa kama they were like my second family. 'Cause mara mingi hata tukikosa chakula pale nyumbani, walikuwa wenyewe wanakuja, wanatusaidia na hela kidogo, wanasema nunueni chakula.
Mm. Mm.
They were like, and mpaka wa leo I salute them so much.
Mm. Sasa ulikuwa unakosa pesa hata ya kula nyumbani, hela ya kununua hayo madawa ulikuwa unapata wapi?
Yes.
Au ndio hiyo company ya washikaji?
Yes. Wacha nikwambie kitu moja. I don't know if it's the same thing na hapa Tanzania, eh?
Mm.
You see, ukiwa kwa giza, when you're in the worldly nini, eh?
Yeah, the darkness.
Kama unatumia anything, either ni pombe, either ni bangi, you will never lack person, mtu mwenye atakusaidia.
Mm. Mm.
Atupige tu hivi simu uambie, "Hey, jamani brother, mi nahisi leo jamani tuende mahali tukunywe, lakini sina pesa." "Ah, wewe usijali, wewe kuja nitakununulia moja."
Mm. Ukosi.
Yaani hivyo kuko hivyo kule, hauwezi kosa. Yaani shetani ana watu wake wazuri wanakuanga always ready.
Kampani. Eh, wazuri kwenye upande wake.
Wazuri kabisa, yani everything unahitaji utapata.
Okay, wanakuwa na kusupport kwenda kwenye kuangamia zaidi.
Ndio hiyo sasa hivyo hakuwa wakosi wale watu.
Okay.
Yeah, so
Okay, nimekuelewa. Na ilienda sasa ukafanikiwa kumaliza shule.
Yes.
Ulifanikiwa kumaliza shule. Kwa hiyo ugomvi uliishaje kati ya wewe na mama yako na yule mama ambaye mlikuwa mnaenda kufanya kazi nyumbani kwake?
Ah, hiyo iliisha tu hivyo. Alikuja akasema tumemuibia.
Alicomplain tu? Mm.
Mamangu akasema chukua, pack your clothes and everything, tunaenda.
Mm.
Turudi tu kwa ile shida yetu, kwa sababu hii ni maisha kabisa hatuwezi, maanake hatungeendelea kuishi na yeye.
Mm.
So mpaka kule shule pale nilikuwa, ilibidi ilifika mahali school fees haikuwa inalipwa na yule mama, so nikakatizwa shule tena.
Mm.
Ikabidi tumeanza tena from scratch.
Okay.
Yes.
That's it. Sasa taarifa kati mnazipokea za baba kukamatwa ni jambazi.
Yes.
Before hajakamatwa mlikuwa mnafahamu baba ni jambazi
Yeah, tulikuwa tunasikia rumors kwa sababu ile kampani ya tulikuwa nasikia umbea wa watu kwa sababu ile kampani alikuwa nayo sana ni kampani ilikuwa inajulikana pale tunapoishi.
kwa watu? Mm. Mm.
So watu wengi sana walikuja kwa mama kumweleza, kumwambia tunaona Kimani amejiunga na kikundi fulani na hiyo kikundi inajulikana si kikundi kizuri.
Mm.
But hiyo wakati mama hakuwa anaamini, alikuwa anasema tu "Ah, hii ni mambo ya watu tu kuongea, watu hawakosi kuongea nini na hivyo na vile."
Mm. Mm. Eh.
So mamangu tuko marafiki sana na yeye kabisa kabisa.
Mm.
So ndio hata aweze kuja kunifahamisha hiyo jambo officially, it was very hard, especially sasa ni kama sasa nikuje tu nikwambie, unajua sasa babako ni mwizi, mwizi sugu, ana bunduki, anahangaisha watu.
Mm. Yeah.
Unajua hiyo jambo utashangaa wewe
Na nyumbani hakuwahi kuja tena na bunduki.
sasa unashangaa wewe kwani uko sawa? Yaani umetoka tu huko ukaona ukae tu ukuje ucreate story ukuje uniletee.
Yeah.
So tulifikiria ni umbea, but baadaye tukakuona kweli ni ukweli, kwa sababu ilifika mahali pia tulikuwa tunasumbuliwa na askari wa CID. Sijui huku mnawaita aje?
Mm. SID.
CID, kama Criminal Investigation Department, yani wale wanadeal sasa na wakora sugu kabisa.
Ah, okay.
So walikuwa wanakuja mara mingi pale nyumbani, wanakuja wanamtafuta, maybe walienda mahali wakafanya kisanga, alafu ikakuwa hawaonekani, so wanatafutwa.
Mm.
So maisha ilikuwa kama hiyo, ilikuwa ni maisha ya amani kabisa.
Mm.
So ni kitu nilikuwa najua, lakini wenye tuliwaficha ni wadogo wangu.
Mm.
So wadogo wangu every time wangekawa muulizie baba, maybe hawajamuona for a month, hapigi simu, afanye nini, tunawaambia baba aliandikwa kazi yako South Sudan na huko network ni shida.
Mm. Mm. Okay. Ah, okay.
So tulikuwa tunawaficha hivyo mpaka wakati walikuja wakakuwa wakubwa, ndo tukawaeleza shida venye ilikuwa.
Okay.
Yes.
Lakini sasa baada ya kukamatwa yuko gerezani mpaka leo.
Yes.
Ana miaka mingapi gerezani mpaka sasa hivi?
Nafikiri miaka 10.
Okay, miaka 10.
Yes.
Na ukiwa kwa Kenya huwa mnaenda kumuona mara kwa mara
Yes. Yes, ni rafiki yangu sana.
sasa hivi?
Yes, ila before we were not good friends kwa sababu of what had happened.
Mm. Mm.
And the reason I'm saying that is because kuna wakati mmoja alikuja kutembea pale nikiwa tu kwa hiyo duration yenye sikuwa naenda shule, na nikaweza kumuuliza sana about my school fees, ila every time I used to nilikuwa namuuliza about karo ya shule, alikuwa ananitusi sana, anakuja ananipiga, yani ilikuwa ni jambo la kawaida mpaka nilikuwa nishazoea.
Mm. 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 Mm.
But there was this one day yenye I never forget, alikuja yani niliingia kwa nyumba sana na furaha, nikamuona nikajua hii ni karo ya shule imekuja.
Mm.
Every time nilikuwa namuona nilikuwa najua ni pesa ya shule imekuja. So nikamuuliza, baba ulisemaje by the way pesa ya school fees? Hiyo siku akaniambia weka vitu hapo kwanza, acha kujifanya venye umetoka kununua vitu, piga magoti. Yani hiyo ilikuwa ni jambo nilikuwa nishazoea.
Mm.
Akaniambia hizo vitu umetoka kununua wapi? Nikamwambia ni rafiki yangu amenisaidia pesa. Ilikuwa hata ni chakula tu nimenunua, nimekuja nipike ndio watoto wasilale njaa.
Mm.
Nikamwambia ni rafiki yangu amenisaidia 100, so ndio nikaona nijipange kwa sababu leo mama amechelewa kidogo.
Mm.
Nikaona nijipange watoto wasilale kama wajala. Akaniuliza kama si kazi ya umalaya unaenda kufanya kama mamako, ni kazi gani hiyo unaenda kufanya unapewa pesa?
Mm.
Unapewa tu pesa hivyo na mtu unanunua chakula. So hiyo kitu iliniuma sana.
Mm. Mm.
Nikashangaa, yani wewe number one umekuwa uko uhai kabisa.
Mm.
Tumeenda tumefanya kazi kama wafanyikazi wa nyumba, kisha unakuja kuniambia mimi na mamangu tunafanya kazi ya umalaya, tunajiuza yani ndio tuweze kupata pesa.
Mm. Pata fedha.
So akaongea hapo, akachukua mwiko, akaninyorosha, akaninyorosha kweli, akanipiga vizuri, akachukua mshipi, akanipiga vizuri. After hapo akaingia kwa mifuko pande zote, akatoa pesa. Yani niko pale nimepigwa magoti, naumia, nimeumizwa, lakini niko afadhali hata kama amenipiga, finally leo anatoa pesa ya shule.
Mm.
So kumbe it was different because alitoa pesa akaniambia hizi ni pesa niko nazo. Sasa hiyo anatoa tu, hizi ni pesa niko nazo, na kuanzia leo enda uchague kama utakuwa malaya, kama utakuwa mfanyikazi wa nyumba ama utakuwa chokora, ile utaona inakufaa, enda uchague ufanye hiyo.
Okay.
And that was the last encounter nilikuwa nayo na yeye.
Mm.
Na hiyo from that moment ndio nikakaa nikafikiria nijiue.
Mm.
Nikafikiria kweli niende nifanye hiyo kazi ya uchokora ama kweli niende okay, sawa kazi ya nyumba nishafanya, ama kweli niende nikajiuze, kwa sababu niliona kutangia hiyo siku ndo niliona kabisa sina dhamana katika hii dunia.
Mm. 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 Mm.
Nilitamani sana yani akuwe ameuawa, nikatamani yes.
Baba sasa baada ya kukamatwa na polisi.
Yes. Yani nikasema nipatieni simu nipigie huyo karau nimwambie wewe usimfunge huyo, muue, anafaa kufe, hafai kuishi kabisa.
Mm. Ulikuwa umefikia huko.
Yes, I was bitter with him. Yani nilitamani sana afe. Yani karibu hata nianze kutengeneza eulogy mapema.
Mm. Kwa hiyo mama yeye alikuwa anasemaje?
Alafu nilikuwa nasema alikuwa pia yeye mwenyewe, yani sasa yeye tuko sana.
Kwa hiyo wote mlifurahia baba kukamatwa nini?
Kwa sababu kama kuna watu waliumia sana na waliumizwa sana na baba ni mimi na mamangu mzazi.
Okay.
Tulipitia yani maisha yenye, yani maisha mbaya kabisa.
Okay.
Yes.
Ilikuwaje unasema nao ni marafiki, unampenda na nini, what happened hapa katikati?
Well, after hiyo chuki na kila kitu, ilifika mahali nikaweza kupata watu different, wananiambia story ya Mungu, wananiambia story ya wokovu, wananiambia story ya kusamehe.
Mm. Mm.
Ila ningepatana tuseme kama sasa ni wewe Pascal, unaniambia maneno ya Mungu, namba yako hivyo naiblock kabisa.
Mm.
Nikikuona ndio wewe ule na ndio mimi nakuja naenda hivi, kwa sababu najua nikipatana naye ataanza kuniambia oh Mungu, Mungu nini, na sitaki kusikia maneno ya Mungu because I was bitter with God.
Eh. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ulikuwa wanachezea block.
Na wapotoka kabisa na kublock, na nikikuona hivi na change direction mpaka upite ndio nipite hapo. It was that bad.
Na ilichukua muda gani haya maisha ya kuwachukia watu ambao walikuwa wanakuletea Injili?
Ilichukua tu the fact that nilikuwa kwa hiyo situation mpaka ile time nilikuja kuokoka.
Mm. Ni kama kipindi cha muda gani?
Kutoka hiyo 2011, 2012, 13, 14, miaka 4.
Kicheki. Kwa hiyo umeokoka lini hasa?
2015 mwisho wa mwaka kabisa.
Okay, 2015.
Yes.
Tuseme tu maisha yako ya wokovu yameanzia 2016.
Yes, exactly.
Okay. Sasa ilikuwaje sasa ukaja ukamuelewa mmoja ambaye ukasema huyu leo nimsikilize huyu. Ilitokea hiyo situation ama ilikuwaje?
Well, hiyo siku ndo ni make decision yangu ya kuokoka.
Mm.
Hakuna mtu alikuja hiyo siku akani approach.
Yeah.
Nilikuwa tu nimekaa nimejitayarisha, nimekaa kwa nyumba peke yangu. Yaani sijui hiyo siku ilikuwa ni siku ya kiajabu sana. So nimekaa tu hapo nyumbani, ila nikaanza kufikiria.
Mm.
So nikaanza kufikiria, yaani nilihisi ni kama na have a conversation na mtu ambaye sioni.
Mm. Mm.
So akaniweka kwa situation, yani wakati ni kama tu ungenipata unishtue hivi singeshtuka, manake ni kama niko hapo kimwili yes, lakini siko hapo, niko mbali sana.
Lakini akili iko mbali. Okay.
So ikakuwa na have conversation na mtu simjui, simuoni. So inaniuliza, inani challenge yani, inaniambia Damaris, angalia mahali nimekutoa. Angalia maisha yenye umepitia. Angalia hivi na hivi na hivi. Kweli kabisa hii ndio maisha unataka kuchagua?
Mm.
Yani ilini challenge yani nilianza kulia peke yangu tu.
Mm.
Nikalia, nikalia, nikalia na ikaniacha na option moja, ikaniambia you need to give your life to Christ.
Okay.
Mara hiyo hiyo tu nikachukua simu, kuna one of my friends mwenye alikuwa ananisisitiza sana, mwenye nilikuwa ni mmoja wao wenye nilikuwa nimeblock, ndio nika unblock.
Mm. Command block.
Nikamwambia, nikamwambia, habari yako, habari yako ndugu yangu.
Upo.
Upo, uko salama, Mungu amekulinda.
Nikamwambia sasa, nimekaa hivi na nikakuwa nawaza sana na nikafikiria kwamba it's time I need to give my life to Christ.
Eh. Eh. Okay.
Ule jamaa alinishtuka. Akaniambia, "Damaris, unajua wewe ni comedian, wewe unakuanga ni eh."
Alikuwa ni msela? Okay.
Akaniambia, "Wewe ni comedian, wewe ni mtu wa vituko sana, yani wewe siwezi kuamini, yani ni kujoke una joke."
Mm.
Yani hakuamini ni mimi na muapproach.
Yeah. No.
Nikamwambia, "This time I'm very serious and I really need to know more about this God.
Mm.
Naomba unisaidie, naomba kabisa unisaidie." Na yule jamaa akasema ni sawa, it's a very nice decision yenye umemake, mimi nitakusaidia kabisa katika kutembea kwa hii salvation journey, hivyo hivyo.
Mm.
Yani venye tu hivyo alianza kunisaidia mpaka ananitumia maombi, ananitumia word ya Mungu, unajua nilianza kutamani sasa kabisa, nikaanza kuwa na ile tamaa, nataka kujua huyu Mungu.
Mm.
Yani huyu Mungu hiyo wakati tu hivyo tu venye nilimake hiyo decision, akaanza kunikatiza vitu vingi nilikuwa nafanya sasa, kama kutumia mihadarati.
Anza kuacha.
Nilikuwa nakaa hivi nasikia harufu ya bangi, nasikia harufu inanikasirisha, sitaki hata kusikia.
Mm.
Naona harufu ya pombe nasikia kutapika. Yani alifanya alini sana sana, yani nilikuwa nakatika dance nikiwa pale kwa club, nilikuwa nakatika, yani nikipiga tu michupa zangu huko basi.
Na ulikuwa mnywaji mzuri. Mm. Mm.
So Mungu alianza, yani unajua Biblia inasema that when one is joined with Christ, the old is gone and the new has come.
Yeah.
So Mungu alianza kunishape, akaanza kunishape polepole. So alianza kutoa zile vitu za kitambo, zile kukunywa, kusikia tamaa ya kwenda club, kusikia tamaa, yani alianza kufanya nikaanza kuzichukia.
Yeah. Ndio.
So yule jamaa ndio yule akaanza kunisaidia, nikaanza sasa kutamani kwenda kanisa, kitu ambayo sikuwa natamani hata sikuwa jihusisha nacho.
Mm.
Nikakuwa sasa nampigia namuuliza, mnaenda kanisa lini?
Hmm.
Mnaenda event lini? Nataka tu yani nikuwe na nyinyi, unaona?
Mm. Yeah.
Na sasa hivyo tu, kwa sababu nakumbuka tu wakati ndio nikuje ku give my life to Christ, it was an event yenye tulikuwa nao, tulikuwa tumeenda.
Mm. Mm.
And I was the only person mwenye niliokoka hiyo siku.
Okay.
Nakwambia nililia, nikalia, nikalia. And since then ndio my journey ya salvation ikaanza. Nikakuwa kabisa nimeanza kumpenda Mungu, nikakuwa najifunza sana mambo mengi.
Mm.
Na hivyo sasa kwa hiyo ziara ndio ile sauti tena ikanirudia ikaniambia kuna kitu moja hujafanya.
Ndio.
Nashangaa kitu gani? Hujasamehea babako.
Eh, ukakumbuka mzee.
Yaani nilikaa hivi nikasema kama kuna kitu moja niliapa, nilisema sitawahi mimi mwenye sitawahi, I'll never forgive my dad. Lakini ile sauti haikuniacha.
Ndio.
Jamani Pascal, unaenda kuoga unaona maji na kuongelesha, samehea babako. Unaenda kwa choo, samehea babako. Unaenda wapi, samehea babako.
Samehe babako.
Yaani nikakuwa like ah. So yule askari akawa ameona hiyo tukio.
Hiyo situation.
Yes, akasema wacha nikuongezee tena muda uweze kujiongea.
Mm. Mm.
Na ikawa hivyo, so nikamwambia hiyo maneno, nikapata nguvu na nikamwambia nimekusamehea na mimi sina kitu chochote nimekuwekea moyoni.
Mm. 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 Ndio.
Mi nimeokoka na sasa hivi nimeamua, yani hivyo ndio kuko.
Mm.
So yeah, ikawa hivyo na tangu hiyo siku tukakuwa marafiki sana.
Mm.
So anytime kuna visit, I always purpose to be there. Mi mwenyewe naenda na tuko marafiki sana.
Okay.
Akihitaji kitu ataniambia, apige simu na ofisi ya welfare, niambie sina sabuni, sina nini, naomba kama uko sawa niletee.
Mm. Mm. Na anatakiwa gerezani kwa miaka mingapi? Hukumu yake?
Well, alikuwa amefungwa maisha. Mara ya kwanza alikuwa amehukumiwa kunyongwa, kisha ikabadilishwa akafungwa maisha.
Mm. Maisha.
Yes.
Kwa atakuwa kule forever.
Yeah, lakini anaweza toka kwa nini yoyote kama jaji ataweza kusikiliza kesi yake tena, anaweza kuwa pardoned.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, okay. Mama pia ameokoka?
Tuseme ako kwa hiyo safari, lakini bado pia anapambana kivyake, ila namwombea tu aweze kuenlighten moyo wake.
Eh. Eh. Kwa mama hajajifunza kutoka kwako. Na alikuwa anajua anatumia madawa kila kitu alikuwa anajua.
Alikuwa anajua. Yaani ule
Hajaona hiyo transformation iliyofanyika kwako.
ameona na before hata kwanza wakati nikitumia madawa.
Eh. Iko yeye anasali ama yuko dhehebu jingine tofauti na wewe?
Ako sawa anasali, lakini si ile kuokoka kabisa ndio sijui. Lakini hiyo kusali nini anafanya ako sawa, yaani hakuna kitu anafanya against, ako na church specific.
Na okay. Anasali wapi? Anasali huko.
Ako tu nyumbani, yeye anasali. Yeye ni wale wa nyumbani, sisi tuko kwa nyumba, tunasali kwa nyumba.
Okay.
Ila kitambo venye nilikuwa namsumbua, alikuwa anasema nitakulaani wewe ufunzwe na dunia sijui nini nini.
Wakati umeanza kuokoka?
Wakati nilikuwa kwa mihadarati.
Ah, okay.
Sasa venye alikuja akaona nimeokoka, ni aliomba Mungu asante.
Akamshukuru. Ah, okay.
Oh, Mungu umerudisha huyu asante. Yes. So hivyo ndio ilikuwa.
Okay. Sasa umeokoka na mimi kufahamu kupitia uimbaji. Sasa unafanya uimbaji. Na uimbaji ulikuja baada ya wewe kuokoka ama before ulikuwa una pia kwenye situation inaendelea, maisha magumu, Unajichanganya na mambo mengine, ulikuwa unaimba pia labda.
Yes.
Ulikuwa unafanya secular.
Yeah, uimbaji ilikuwa before. Nilianza kuimba nikiwa shule. It's a gift that yenye Mungu alinipa. So nilianza pale kwa music festivals mpaka wakati between hapo nikaanza sasa kurecord muziki, but nilikuwa nafanya secular na nilikuwa na rap rap hapo. Ndio sasa baadaye after nimekuja kuokoka sasa nikaanza kuimba na ile understanding.
Okay.
Unanielewa eh? Ndio sasa nikaingia officially kabisa katika uimbaji wa nyimbo za Injili.
Mbona kwenye injili kulaplapo naimba kabisa?
Ah, kurap hapana. Hiyo ilikuwa huko. Hiyo kabisa niliacha huko. Sasa huku naimba tu kabisa.
Yeah. Sasa hivi muziki wako unaona unafanya kazi nzuri.
Eh. Nashukuru sana.
Mtazamaji ukiingia kwenye channel hii ya YouTube unapotazama pia mara baada ya mazungumzo haya, unaweza ukasearch jina lake la unalotumia kwenye YouTube. Unatumia jina gani kwenye YouTube?
Damaris Kimani.
Damaris Kimani.
Kimani. Hivyo tu.
Ukiingia pale utaona kazi zake nzuri. Mimi nimesikiliza, zimenibariki sana. So na uko hivi unapambana vipi kuhakikisha muziki wako nao Tanzania umepata mwaliko, umekuja kuimba huku, na unaendelea kupambana namna gani kuhusiana na muziki wako uweze kufika zaidi na zaidi?
Well, number one ni kumwamini Mungu sana.
Okay.
Kwa sababu mimi huwa kwa vitu vingi nafanya naeka Mungu mbele namwambia niongoze.
Ndio.
Kwa sababu kama si Mungu, yani sielewi kama ningekuwa nimefika Tanzania huku.
Okay.
So apart from that naweka bidii sana. Hard work is everything. Ukiwa ushaweka prayers and then hard work na kujituma yani kule ndio inanisaidia sana nafika mahali niko sasa hivi.
Okay.
Yes.
Kwa sasa hivi unaimba tu ama kuna shughuli zingine unafanya?
Well, naimba lakini kuna organization ambayo nafanya kazi nayo ya mission inaitwa Count Me In Kenya.
Ndio.
That is where I work, but bado tu ni mambo ya kusambaza injili and all that.
Okay.
But apart from that bado mi nafanya events, vya vitu kama kupanga events, stage management.
Okay, vizuri. Mziki wa Kenya wa Injili mnaimba vizuri, lakini mziki wa Kenya ama tu tasnia nzima ya Kenya ni kama iko slow sana. Ama sisi ndo hatufuatilii sana wa Tanzania. Ama iko speed na trend tu Kenya. Naona afu kuna nyingine hii mko nayo wa Kenya waimbaji wa gospel. Mkifanya vizuri zaidi wengi wao mna change, mnaenda kwenye secular na mnamwimbia Yesu.
Hiyo ni Kenya kweli? Huu ulifanya research vibaya.
Yeah. Tumeona kuna mtu anaitwa Willy Paul alikuwa anaimba gospel, tunaona anafanya makorabo mengi mengi ya watu wa Bongo Flava, baadaye akaingia kwenye Bongo Flava kabisa huko.
Oh, yeah. Yes.
Kuna mwingine unani Bahati Kenya huyu pia wanafanya vizuri zaidi.
Yes.
Naona siku hizi ndo anaelekea huko huko asilimia kubwa na anafanya muziki wa namna hiyo. So kuna aina nyingi sana ya uimbaji wa namna hiyo, wanaanza gospel vizuri, wakipata majina wanatamani kuwa kama wengine wale wanafanya secular na wanawakimbilia huku kwa Tanzania.
Well.
The same to you.
Not really. Au kwanza
Ama inawavutieni ama ndo tradition yenu iko hivyo?
well, hapana, hiyo si tradition yetu. Jamani, msituzingue wa Kenya.
Jamii ya huko inawachukuliaje?
On behalf of Kenyans, eh. So kwa vile wale wandugu walitransit wakaenda the other side, sijui ni jambo gani lilitokea, yani ilikuwa maybe ni kwa raha zao tu, lakini tunawapenda bado na tunawaombea sana warudi na yani
Na wanapata invitation nyingi sana kwenye makanisa kwenda kuhudumu.
yeah, but kwa sasa ilikoma kabisa, ilikoma.
Okay. Ina maana hawafurahii.
Yes.
Okay.
Because unaambiwanga you cannot mix light and darkness, eh? So you see, ukiingia katika injili kwa music, kama mimi nafanya music kabisa kama ministry, kwa sababu I believe that hii ni tool yenye Mungu alinipatia kama ambassador wake kufikia watu through uimbaji wangu. So mara mingi sisi ni binadamu na binadamu kweli tunakosea. But inafika mahali ya kwamba that Mungu akishakubariki, akupatie kile kipaji, akupatie ile favor, inafika mahali unaanza sasa kuingiza kiburi, kiburi sasa inakuwa sana kama shetani anakutawala, si Mungu anakutawala.
Tumezungumza mengi rafiki yangu Damaris. Mungu akubariki sana kwa chaguo lako zuri kabisa la kumpokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Na neno moja kwamba wanakutazama na wanakupataje watu kwenye mitandao yako ya kijamii kama mwimbaji sasa, platform zako Instagram?
Okay. Kila mahali ni Damaris Kimani.
Kwenye Instagram Damaris Kimani, Facebook Damaris Kimani, YouTube Damaris Kimani, kila mahali.
YouTube. Eti, neno moja kwao.
Yes. Nitawaambia kwa Kiingereza. Itakuwa sawa? Okay.
Jitahidi kwa Kiswahili.
Wacha kwanza niseme moja kwa Kiingereza alafu nitajaribu kusema kwa Kiswahili. So, turn your worries into worship and God will turn your battles into victory.
Okay.
Wakati wote ile unapitia shida, yani usiwe na hofu kabisa, usikate moyo, usikate tamaa. Wewe jua ya kwamba Mungu anakupenda kabisa kabisa. Na saa zingine Mungu anaruhusu mambo mengine tuweze kuyapitia kwa sababu kuna jambo kubwa sana ametupangia pale mbele. Kwa hivyo yani wewe usife moyo, usijali kitu ambacho watu wataongea.
Okay.
Yani usijali wamekupatia majina, wamesema we ni nini, we ni nani, kabisa usijali. Lakini wewe jali kabisa kitu ambacho Mungu anasema kuhusu wewe katika Biblia. Ni hivyo tu kabisa, na utaweza kusonga mbele na kumwamini Mungu na kila kitu itakuwa sawa.
Okay.
Yes.
Barikiwa sana.
Asante.
Asante kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Promover TV, tunashukuru sana kwa wakati wako wote ambao umeweza.